VIPB wanafanya fujo.
Ile ilikuwaje ile VIPB ya Tanzania huku kwenye nini? Kwenye upepo upepo, kwenye kivuli walikaa Wakongo afu Watanzania wakaenda kukaa kule.
Sio walikaa tu, walikaa na fujo wakafanya. Sio tu walikaa. Sijui umeelewa. Hivi ifikia wakati tunapokuja swala la nchi, watu waache sisi wananchi tupambanie hili taifa. Hili ni taifa kaka, taifa linauma bro. Asikwambie ndio maana watu wengi wanachukia hii timu ya taifa. Kwa sababu watu wengi hawajui umuhimu na thamani ya taifa kaka. Ndio maana watu wengi hawaji. Haya, leo unaenda kunichukulia msanii wa Bongo Movie anaenda kunihamasisha. Mtu wa mpira wapo, wakina Akilimali Makame watu wa mpira wapo, wakina Mwalimu Yanga watu wa mpira wapo, wakina Kisugu watu wa mpira wapo. Wapeni watu wa mpira shughuli zao wazifanye. Kama tunaweza kujaza uwanja kwenye Simba na Yanga, tunashindwaje kujaza kwenye taifa kaka? Vuta picha, hii mechi ni bure. Hii mechi ni bure.
Tiketi 20,000 mama kanunua.
Hii mechi ni bure kaka, na watu hawajakuja. Lazima shirikisho la mpira wa Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi waangalie.
Na wanafunzi walikuwa wengi.
Kuna vitu haviko sawa bro. Hili ni taifa, hatuwezi kila siku tukavumilia tunapigwa kwenye nchi yetu, tunadhalilishwa kwenye nchi yetu. Yaani hili iweje? Kwa nini tukienda huko Kongo, huko sijui ni Kongo, sijui ni Malawi, kwa nini nchi isitoe ndege tukaenda? Ndege si tunazo.
Mama alitoa dege Kongo.
Ikaenda wapi? Haya, ikaenda Kongo. Haya sawa, okay sawa. Ikaenda Kongo. Angalia hizi basi zimetua hapa kaka.
Basi 100 sio 15, zilikuwa 100 pale, zilikuwa 100.
Okay, hatutaki. Nisikilize. Hatutaki hizo ndege, tutamaliza mafuta. Hatutaki ndege, tutamaliza mafuta.
Pale Kinondoni zilikuwa 100.
Tupeni hao mabasi. Twende. Unapeleka watu wawili kwenye nani? Na wakifika wanafumuliwa mabuti na hamna mtu wa kuwatetea. Leo inabidi wajifunze. Taifa hili inabidi nijifunze kwa Wakongo.
Sasa je, walikuja ndege na ndege kama 100 ujue.
Wametuonyesha namna gani taifa linatakiwa lipambaniwe. Wakongo wametoka na magari kibao, wamekuja kupambania ndani ya taifa lao. Sisi hapo tulikuwa tunaonekana kama sisi ndio Wakongo, wao ndio Watanzania. Hatuwezi tukavumilia kwenda na taifa la na taifa linauma kaka. Kama hujui thamani ya taifa huwezi kuelewa ninachokiongea. Yaani huwezi bro. Kwa hiyo binafsi mimi nimeumia, japokuwa tuna mechi mbili mkononi. Hizi mechi kaka, kama mtu anaweza kuroga,
Na wengine wanaloga. Wao wenyewe wanaloga.
akaroge.
Si huko Simba na Yanga ndio wanasikia wataalamu.
Basi kama ni hivyo wajitokeze, Simba na Yanga wajitokeze, si ndio maana ya taifa kaka. Wajitokeze, wakae pamoja, tuzungumze, huyo mganga tumjue. Hatuwezi kuvumilia sisi, haiwezekani tunafungwa sisi hapo kila siku. Yaani tunaonekana sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. Na ninakwambia kuna watu ni Watanzania na wamefurahia haya matokeo. Ona hii nchi ilivyokuwa ya ajabu. Na kuna watu ni Watanzania wamekuja uwanjani wamevaa jezi ya Kongo. Sisi tunanielewa? Tuna elimu kubwa ambayo watu wanapaswa kufahamu namna ya wajue namna ya uzalendo na namna ya kuheshimu nchi, namna ya kuithamini na kuipambania. Nchi inauma kaka. Yaani nchi inauma, taifa linauma. Hii ni ardhi yetu ya nyumbani. Sina nauli.
Eh? Ah, uko sehemu salama.
Hii ni ardhi.
Eh? Sema K leo umewaka.
Sio nimewaka kwa sababu nisikilize. Kwa sababu nimeangalia nchi, nimeangalia mpira leo, nimeshika viatu kwenye mkono. Wewe umenikuta tu hapa kidogo.
Wakongo wanakuonyesha.
Nimekwambia leo wewe umenikuta tu nishavivaa. Ila nimeangalia unaona gongo hili.
Sasa
Nilikuwa mna yaani dakika sifuri tu. Dakika sifuri tu kimeamka. Dakika sifuri kimeamka nikasema hapa napiga mtu na nakimbia.
Wanakupenda.
K umekubali vipi steward wote wa Tanzania wanakubali vipi upigwe na Wakongo?
Kaka, nisikilize nikwambie kitu kimoja.